You have the time to do all that. Enjoy your youth. Bwana Yesu asifiwe. Live it to the fullest. But the key word in your life as a young person is, am I an example? Bwana Yesu asifiwe. Je, mimi ni kielelezo kwa waaminio wengine? Number one, you're supposed to understand that you are a Christian. And your life as a child of God has to be an example to other people. As much as ninafurahia ujana wangu, lakini acha ujana wangu na maisha ambayo ninaishi yawa ikuwe mfano kwa watu wengine. So kuna vitu ambavyo Paul anagusia hapo zenye I want us to break them down. So he says to Timothy, anamwambia Timothy, anamwambia uwe kielelezo kwao, kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. I want us to break these words down. So number one, katika maneno, kuwa mfano katika maneno. How do I become an example in words? Proverbs chapter 18 verse 21. The Bible says that death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruits thereof. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So be an example in words. Maneno yako ni maneno ya aina gani? The Bible says kifo na uzima viko kwa ulimi wa mtu, na mtu atakula matunda yake. So to mean that whatever you speak bears fruits.